Kutokana na ongezeko la maambukizi yanayotokana na kutumia kwa pamoja vifaa kama vile sindano, serikali sasa inanuia kutoa sindano kwa waraibu wa dawa za kulevya katika pwani ya Kenya. Mpango huu unapania haswa kupunguza maambukizi kama vile ugonjwa hatari wa ukimwi miongoni mwa watu wanaotumia dawa za kulevya. Mpango huu umepokelewa kwa hisia mseto, kwani baadhi ya wananchi wanasema kuwa hatua hii haitawawezesha kupunguza visa vya maambukizi ya ukimwi, bali itaendeleza matumizi ya mihadarati hasa miongoni mwa wakazi wa pwani. Wizara ya Afya ya Umma ambayo inasimamia mradi huu kupitia mkurugenzi wake Daktari Anisa Abdalla ilitetea mpango huu ikisema kuwa umeleta mafanikio katika nchi ya Israel, Tanzania na Marekani. Kwingineko, Wizara ya Elimu imetoa asilimia 20 ya fedha za ufadhili wa mfumo wa elimu bila malipo kwa shule za msingi za mhula huu. Katibu wa kudumu wa Wizara ya Elimu George Godia amesema kuwa wizara yake ingali inajadiliana na wadau wote katika sekta hiyo kabla ya kutoa asilimia 80 ya fedha zilizosalia katika wiki chache zijazo. Hatua hiyo hata hivyo imeonekana kuwaghadhibisha maafisa wa muungano wa walimu nchini ambao wamesema kuwa kucheleweshwa kutolewa kwa fedha hizo kutaathiri shughuli za masomo. Hayo yakijiri, mwenyekiti wa chuo kikuu cha Mlima Kenya Simon Gicharu amezipa taasisi za elimu changamoto ya kuwekeza katika teknolojia ya habari na mawasiliano. Gicharu amesema kuwa hii itakuwa mbinu mojawapo ya kuwawezesha wanafunzi kufanya kozi bora na hivyo kuimarisha maisha yao ya siku za usoni. Hatimaye jaji wa mahakama ya juu Njoki Ndung'u ametaka masala yanayoambatana na dhuluma za kingono kupewa kipaumbele katika jamii. Akizungumza katika shule ya upili ya Muruguru huko Nyeri, Njoki alikariri kuwa ni fedheha kubwa kuona kwamba baadhi ya visa hivyo vinapita bila kuripotiwa na vingine kuwekwa kwenye rafu na hata kusahaulika. Utafiti unaonyesha kuwa baadhi ya dhuluma hizi zinatekelezwa na jamaa wa karibu na zinaathiri pakubwa watoto wasioelewa chochote. Zubeda Kome, KTN Leo Jumapili.